Bwana.
Tulitarajia makundi, tushafika makundi, haina shida.
Haina shida. Mchezo haujaisha lakini.
Kazi nini, mpira ushaisha huu.
Mpira ushaisha. Magoli 3-0. Hii Yanga ina bahati gani?
Goli 3, goli 4.
4 ndio. Hii Yanga ina bahati gani mzee Mpili?
Sawa nasema 3. Sio bahati.
Umehusika nini?
Sio bahati, mpira unachezwa mama.
Mpira unachezwa. Umefurahi sana mzee Mpili.
Tafuta namba gani?
Tuma salamu basi nyumbani.
Sina salamu yote.
Una salamu?
Waisha
Mzee Mpili unaangalia ndinga lako?
hadi gari.
Umekuja na gari mzee Mpili? Kumbe?
Wewe mbona unanichunguza sana lakini?
Hamna bwana mzee Mpili. Mtazamaji, huyo ni mzee Mpili bwana, mzee wa Yanga.
Hali yako.
Amefurahi. Amefurahi kweli kweli mara baada ya ushindi huu. Sasa tuendelee kuongea na mashabiki. Ndio mtazamaji, mpira umekamilika. Unaambiwa ni aggregate ya 3-0, Yanga akitoka kipaumbele sana hapa katika viwanja vya Chamazi Complex. Mimi ni Furaha Mimosa na nipo hapa Chamazi. Niko na shabiki wa Yanga huyu hapa. Mambo vipi?
Mambo poa sana yani.
Mbona uko na mashamsham?
Yaani mashamshamu ya kutosha kwa sababu hii mechi tulianzia Kigali tukaimaliza hapa, tulikuja tumerelax tu. Tunaipiga moja imeisha.
El Merreikh walikuja kwa kubana sana, mwisho wa siku wameachia. Nini unakiona sana kwa El Merreikh ambapo wamekiongezeka siku ya leo?
Alichokiona kwa El Merreikh, mbinu alikuwa anaitumia ni kukaa nyuma alafu kutumia mipira mirefu. Sasa alivyoona tumewadhibiti, wakana lazimika kufunguka. Licha ya kwamba alikuwa anafunguka kwa wasiwasi sana, lakini asilimia kubwa lengo lao alikuwa anataka ashinde kwa counter attack. Na kama angepata goli la mapema lingewapa nguvu zaidi. Lakini ukuta wangu na uamini sana, Dickson Job, Baka, Yao Kouassi, hatari sana yani.
Mwisho wa siku hatua ya makundi ile pale. Wana Yanga furaha ikoje kwenu?
Kwa kweli furaha ipo ya kutosha sana kwa sababu hatua hii tulikuwa tukiisubiri sana muda mrefu. Ukizingatia ni zaidi ya miaka 20 na kitu kama 25 hivi. Kwa hiyo tuna furaha ya hali ya juu, lakini sio kuishia makundi. Tunataka tusogee tena mbele hata tufike mpaka robo.
Azizi Kidai, Azizi ametolewa nje. Mudi hajakata
Kiukweli Aziz Ki hakuwa na bahati na jamaa kwa sababu hata nikiangalia mechi ya Kigali, Aziz Ki aliwakosa goli kama ile alikula mwamba. Kwa hiyo kwa ufupi kama hakuwa na bahati nao. Lakini hatujaondoka katika mudi ya kushangilia, ila tumefurahia kuona kwamba leo imetengwa siku maalum kwa ajili ya Aziz Ki, na tunataka wachezaji kila mechi kuwe kuna mchezaji maalum ambaye atakuwa anatengewa siku yake maalum
katika hizi mechi za kimataifa, au sio?
katika mechi za kimataifa.
Vibe likoje sasa?
Vibe lipo la kutosha kwa sababu ukiangalia mashabiki wote wa Yanga sasa hivi tuna vibe la kutosha kwa sababu kile tunachokuwa tunakitaka ndio ambacho tunakipata. Wachezaji wanatupa tunachokitaka.
Ndio hii sababu ambayo mashabiki wa Simba wanalalamika timu yao haichezi mpira mzuri.
Mashabiki wa Simba wanalalamika kwa sababu kiukweli timu yao kadri siku inavyozidi kwenda inakuwa kama pumzi inakata. Hata ukiangalia mechi tuliocheza nao Tanga ile ya Ngao bila refari kuwasaidia, pumzi ilishakata. Na hata ukiangalia mechi zao nyingi wanazocheza huwa zinakuwa hivyo.
Mzee Mpili, samahani. Mzee Mpili kidogo. Mzee Mpili. Kidogo mzee Mpili.